Naomba kwa kumalizia nizungumze kitu kimoja ambacho kuna watu walikiuliza katika ile mada yangu ya mwanzo nilipozungumzia vile vizuizi vya kuoana. Nikaja kimoja tu, watu wakasema je, kipo hicho hicho tu? Kwa hiyo wamatamani kuvijua na vizuizi vingine. Kwa naomba nimalizie kwa kuvitaja hivi vizuizi, yani mambo ambayo yakifanyika hiyo ndoa hata kama itakuwa imefungwa kisheria inakuwa haijafungika. Kizuizi cha kwanza ni ukaribu wa nasaba. Hawa watu wawili wanaooana wakiwa na ukaribu wa nasaba ambao kisheria unawakataza kuoana, hiyo ndoa kisheria inakuwa haijaswihi. Lakini pili, kunyonya pamoja. Watu ambao wamenyonya pamoja, hicho tayari ni kizuizi cha kuwazuia wao wasiweze kuoana. Lakini tatu ni ukwe. Mkishaingia katika ndoa, kuna watu kwa kule kuolewa kwako katika familia ile kuna kuzuia kuolewa nao. Mfano, ukishaolewa na mtoto, baba yake anakuwa ni baba yako na babu yake anakuwa ni babu yako. Hata mumeo akikuacha au akifa, yule baba mkwe haruhusiwi kukuoa na yule babu mkwe haruhusiwi kukuoa. Vile vile mtoto wako akishaoa sehemu, yule mke wa mwanao anakuwa ni nani? Ni mkweo. Hata mwanao akimuacha, wewe baba huruhusiwi kufanya nini? Kumuoa. Lakini mwingine ni mtoto wa mkeo au mtoto wa mumeo. Umemuoa mwanamke alishaolewa na mume mwingine, akazaa mtoto wa kike huko kwa mume mwingine. Ukishamuoa mama yake, huyu mtoto naye ni mwanao. Kisheria huruhusiwi kumuoa huyu mtoto madhali umeshamuoa nani? Mama yake. Lakini mwanamke umeolewa, umemkuta yule baba ana watoto wake wa kiume. Inawezekana hao watoto ni wakubwa hata kuliko wewe, lakini ukishaolewa na baba yao, wale ni nani? Ni wanao. Hata baba yao akikuacha au akifa, huruhusiwi kuolewa na mtoto wa nani? Wa mumeo. Na ukiolewa naye, hiyo ndoa ni batil, hailipo. Lakini kizuizi kingine ni kuoa dada wawili kwa wakati mmoja. Dada wawili kwa wakati mmoja. Ukishamuoa dada mkubwa, huruhusiwi kumuoa dada mdogo wakakaa ukewenza. Lakini ukimwacha dada mkubwa au akifa dada mkubwa, unaruhusiwa kumuoa dada mdogo. Hiyo sheria inafanya nini? Inaruhusu. Vile vile hairuhusiwi kumuoa pamoja mtu na shangazi yake au mtu na mama yake mdogo au mama yake mkubwa. Kwa ukishamuoa mtoto, huwezi kumuoa shangazi yake, huwezi kumuoa mama yake mdogo, huwezi kumuoa mama yake mkubwa. Lakini ukimuacha au akifa, unaruhusiwa kisheria. Mbona jamani, hii ni sheria, sio maneno ya kwangu. Na ukitaka ushahidi nenda katika Qur'ani, katika surati Nisa aya ya 23. Ni maneno ya Allah, sio maneno ya Fatima. Lakini kizuizi kingine ni mke aliye kwenye eda, ambako hiki nilikizungumza pale mwanzo. Mwanamke akiwa kwenye eda, ima ya kuachwa au ya kufiwa, haruhusiwi kuolewa mpaka eda yake ifanye nini? Imalizike.
Lakini mwingine, kizuizi kingine ni mwanaume haruhusiwi kumuoa mke aliyemuacha talaka tatu mpaka aolewe na mume mwingine na aachike. Na katika huko kuolewa na mume mwingine na kuachika, wewe mwanaume wa mwanzo usitie mkono wako, usitie nini? Usihalalishe. Umemwacha talaka tatu, bado unampenda, unamtafuta mwanamume, unamwambia kamuoe yule mwanamke, ukae naye muda kidogo, umuache akae eda amalize, ili mie ni muoe tena. Hiyo ndoa ni batil, hata kama utaifunga kwa kufuata taratibu zote. Aolewe kwa kihiari, aachike kihiari, ndo unaruhusiwa kumuoa kwa mara ya pili. Na hili amelieleza Allah kwa uwazi kabisa katika Surati al-Baqara aya ya 230. Lakini kizuizi kingine ni aliye katika ihramu ya hija. Mtu akiwa katika ihramu ya hija, mwanamume haruhusiwi kuoa na mwanamke haruhusiwi kuolewa mpaka amalize ihramu yake ya nini? Ya hija. Kizuizi kingine, kafiri wa kiume haruhusiwi kumuoa mwanamke wa Kiislamu. Hata akimuoa, hiyo ndoa haifanyi nini? Haiswihi. Hakuna ndoa baina ya mwanaume wa kikafiri na mwanamke wa Kiislamu. Lakini labda akisilimu, hapo ndo ataruhusiwa kufanya nini? Kuoa. Hali kadhalika mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kuolewa na mwanamume wa kikafiri. Kwa mwanamke wa Kiislamu akiolewa na mwanaume wa kikafiri, hiyo ndoa ni batil. Labda huyu mwanamume wa kikafiri aslimu. Japo pia ni hatari sana kuolewa na mwanaume aliyesilimu kwa ajili ya ndoa, au kumuoa mwanamke aliyesilimu kwa ajili ya ndoa, kwa sababu wengi miongoni mwao baadaye wanarudi katika nini? Katika ukafiri wao. Lakini jambo jingine, mwanaume mwenye wake wanne haruhusiwi kuoa mwanamke mwingine mpaka amuache mmojawapo. Na huyu mmoja akiachwa, amsubirie mpaka amalize eda yake. Akiwa bado hajamaliza eda, ukioa mwanamke mwingine, hiyo ndoa ni batil, haiswihi. Kwa sababu mwanamke akiwa kwenye eda bado anahesabika ni mke wa huyo mwanaume. Kwa asubiri mpaka mwanamke amalize eda ndipo aweze kuoa mwanamke mwingine. Lakini mwisho kabisa, hairuhusiwi Muislamu mwanamume kumuoa mwanamke ambaye ni fasik, mwanamke muovu aliyebobea katika nini? Katika uovu. Wala mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kuolewa na mwanamume fasik, mwanamume ambaye amebobea katika uovu. Kwa hiyo hivi ni vizuizi vya ndoa vilivyoelekezwa na dini yetu tukufu ya Kiislamu kupitia Qur'an na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ila huna yakfi an yufikakum ala kulli khair, ana wa antum bi khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakillahu khaira habibti, barakallahu fik, Mungu akuzidishie kheri.
Amin. Amin, amin.
Haya, uliza uliza uliza.
Amalize eda yake.